Eneo la daraja la Nithi ni eneo linalosemekana kuwa maarufu kwa ajali zinazosababisha vifo si haba. Ni eneo linaloibua kumbukumbu kwa wengi ambao wamepoteza wapendwa wao kupitia ajali za barabarani na wengi kupoteza viungo. Haya ni mabaki ya basi la kampuni la Modern Coast ambalo lilitosa zaidi ya watu 40, nusu la basi lenyewe likiingia mtoni na nusu nyingine ikining'inia kwenye mteremko na kupeleka shughuli za kuwaokoa manusura kuwa ngumu. Jioni ya Jumapili, watu 20 wakathibitishwa kufariki papo hapo, akiwepo mtoto mchanga aliyethibitishwa kufariki mara tu alipofikishwa hospitalini. Kamishna wa kaunti ya Tharaka Nithi, Norbert Komura, alithibitisha kuwa majeruhi 11 wanaendelea kupokea matibabu kwenye hospitali ya rufaa ya Chuka na hospitali ya misheni ya PCEA Chogoria, wengi wao wakiwa katika hali mahututi. Mamlaka ya usafiri wa umma NTSA imesimamisha shughuli za usafiri za kampuni ya Modern Coast huku ikiarifiwa kuwa uchunguzi wa chanzo cha ajali hiyo ni kufeli kwa breki, jambo linaloaminikia kuripoti dereva wa basi hilo kabla ya ajali kutukia, ila hakuna hatua yoyote iliyochukuliwa. Wito umetolewa kwa waendeshaji magari kuwa makini kwenye barabara zao.
I want to urge all drivers, all motorists using this road to exercise caution as they approach the Nithi Bridge.
Maafisa wa usalama waliohusika kwenye shughuli za uokoaji walitoa hofu za uwezekano wa manusura wengine kubebwa na maji, kwani upande wa mbele wa basi hilo lilitumbukia mtoni na baadhi ya wasafiri hawajulikani waliko.
For quick recovery of those who are still nursing injuries in the hospital.
Mshahidi mmoja aliyeshuhudia ajali hiyo alisema kuwa basi hilo lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi na kupoteza mwelekeo na kisha kutumbukia kwenye mto Nithi.
Kwa mlima, lakini ni breki ilifeli kwa sauti, kwa ile sauti ilitoa kubwa sana kabla ilandi kwa maji. Iko kwa maji saa hii tunaongea na nyinyi.
Cynthia Chalo, Undugu TV.